Vipi?
Wewe bana wewe kujishaua shaua. Kwa hiyo sasa kama mtu angekuwa anakufa, si anakufa hivi?
Hamna, kwani hujui kama mimi natoka huko?
Ah, unachelewa tatizo bana. Mimi nakuwa nakuita afu wewe unasema unakuja unachelewa chelewa.
Hamna bana.
Mimi hoja nilipanga kuondoka hivi.
Sasa unaondokaje mimi sijafika?
Ah, sasa umechelewa sasa.
Hamna bana.
Ah. Mimi sipendi bana mambo kama hayo muda mwingine. Mimi mwenzio muda mwingine sikawii kuzila. Ah, we nimesema nimesubiri subiri hivi sana.
Mm.
Ah, naondoka zangu mimi.
Basi.
We kutibuliwa tu mimi dakika 0. Kwa vipi? Hapo mbona kama leo umejilemba au?
Hamna, si nimefurahi kwanza umeniita, nilikuwa na hamu sana. Nilikuwa nimekukumbuka sana.
Eh.
Kwa hiyo nilivyoona ulivyonipigia simu, ah, nimefurahi sana.
Mm. Ulinimisi.
Sana.
Bana wewe muongo muongo wewe.
Kweli bana, mimi sio Mungu.
Eh.
Mm. Nikasema bora ulivyoniita. Kwanza nilikuwa bored nyumbani.
Mm. Ah, mimi nimekuita mimi mwenyewe kuna watu wameniboa huko. Eh. Watu wameniboa kweli rafiki yangu. Ndio maana nakwambiaga muda mwingine ndugu hao ukiwaendekeza wanakupanda kichwani. Kwa sababu yani kuna vitu vingine inabidi tuishi kama watu wazima, lakini mtu anakuwa anaishi kama mtoto mdogo rafiki yangu. Yaani vitu anavifanya havina mbele havina nyuma. Yaani wao wanakuwa wanakurupuka. Mi naboreka sasa. Inawezekana mtu ukamwambia ikaonekana kama eti wewe pale kwenu unamnyanyasa mtu. Mi ndo maana sitakagi kuongea. Hivi hivi mi sitakagi kuongea.
Hamna, lakini vitu kama hivyo huwaga vinaenda vinaisha na matatizo kama hayo yanasovika.
Hivi wewe unawajua wale ndugu zangu? Wewe unawajua wale ndugu zangu? Kuna huyo Fadhili, kuna huyo Mike. Achana na ule Anko Musa. Basi tu mtu mzima mi basi tu nitafanya. Wewe unawajua? Eh. Mi muda mwingine najiulizaga mama kwa nini anachukua ndugu wengine? Yaani unajua kujifanya huku una huruma huruma huku. Yesu mwenyewe huruma zake zilimponza watu wakampiga misumari.
Eh.
Hii huruma huruma hii kusema eti unachukua Mm.
Lakini baby, nikwambie kitu. Hivyo vitu vyote vinasovika. Vinaenda vina muda, vinaisha, watu wanakuwa, saa ingine watakaa wataondoka. Lakini cha kufanya sisi tungoondoka.
Mm. Mm. Ah! Sasa hii tunaenda wapi? Mimi ninavyokuambia huyo Anko Musa na ule utu uzima wake, yaani alivyokuwa mtu mzima, mimi nilifikiri akifika pale mambo yote atakuwa anaenda hivi. Lakini yeye ndo wa kwanza kubolonga, au wengine ndo ananichanganya akili. Yaani kila nikiwaangalia wananichanganya akili, wewe hujui.
Nisikilize baby. We twende, tutaenda kuongelea huko huko ndani.
Ha? Ah, sasa uko ndani wapi kwani?
Si popote wewe umeniita, mimi nimejua tunakuja kuongea ndani. Sasa tunasimama hivi nje tunaongea.
Mimi nakwambiaje ndugu zangu mimi ni wameniboa, yani wamenikera kiasi kwamba ingekuwa kuna sehemu unaenda hata serikalini kuna tawi hivi la kwamba unamsaini ndugu au unamfuta. Mimi wale mbona ningewafuta? Tena nawafuta bila wao wenyewe kujijua. Kwa sababu gani? Hivi haiwezekani wewe kabisa kama Anko Musa wakuja kutumia sabuni yangu mimi. Na haya anajijua kabisa yeye mtu mzima na ana kazi. Hivi kweli wewe mtu inakushinda jelo? Jelo ya kusema unakuja hapa unanunua sabuni. Kuna sabuni hadi ya 100.
Baby,
Eti nakuta sabuni yangu haipo. Ipo bafuni. Bafuni kwenye kaogea yeye Anko Musa.
nisikize nikwambie mpenzi wangu. Mimi nimekuja, kwanza nilivyoona simu yako nimefurahi sana. Mimi nimekuja, najua tunakaa sehemu ndani tunatulia kwa sababu mimi nimekukumbuka sana. Sasa tunakuja tunakaa kama hivi, unaniambia mambo mengi na kuelewa, basi ya maongezi tu tukaongelee ndani.
Hivi wewe, hebu imagine wewe ndo ungekuwa kwenye viatu vyangu mimi, alafu ndugu zako wanakuwa wanakuchefua kiasi hicho. Hivi wewe ungesema unatulia ndani kweli? Yaani mimi mwenyewe nimetoka ndani huko huko, naona kabisa watu wananivuruga. Kila nikikaa hivi naona kabisa watu wananivuruga. Ndani kwenyewe sitaki kwa sababu nitapiga kelele hivi hivi. Watu mimi wananikera. Haya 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 fami. Umeona fami? Kweli wakuja kuvaa nguo yangu mimi hata sijavaa hata siku tatu.
Wewe huyu achana naye wewe.
Eh?
Wewe kama nguo zako anavaa wewe zifiche sehemu nyingine. Sisi tuondoke bana na ya kwetu, achana nao bana.
Ah, wale ukiwaendekeza, mimi ndo maana natafuta namna ya kuwadhibiti kiasi kwamba siku nyingine wasije wakananizoea zoea. Yaani mimi mwenyewe naona kabisa wale kuwaruhusu kukaa kuongea na mimi hivi, wanakaa naongea na mimi hivi muda mrefu, Kuna vitu wanakuwa wananipanda kichwani. Naona kabisa kuna vitu. Sasa napiga windo akili yangu. Eiza sijui niwaendee kwa mganga. Najiuliza hiyo option wote anishauri. Niwaendee kwa mganga, niwakodie wauni au nitafute namna yoyote pale waame mule nyumbani. Umeona bwana? Nimwambie bi mkubwa kwamba hawa watu hawa ndugu zako hao mimi ni wananikera, mimi siwezi kuishi nao kwa sababu mimi siwezi nikaa nakaa na watu ambao chemistry yetu haipo pamoja. Yaani haipo pamoja kabisa. Wewe fikiria, wale wana chumba chao. Umeona kabisa? Wala wana chumba chao. Ambako huku mimi nipo mwenyewe. Ila mara moja moja mimi sinalala na Maiki. Umeona bwana, kwa sababu Maiki sio mtu wa kushinda pale. Umeona? Lakini eti mtu anakuja hapo usiku wa manane, watu wanakuja kushinda chumbani kwangu muda wote, watu wanakaa wanashinda chumbani kwangu ili iweje rafiki yangu?
Nisikize nikwambie, baby bana, acha bana.
Ah, sebleni kuna TV. Eh.
Mimi nimeshachoka bana. Na kusikiliza muda wote, muda wote umalize. Umenisikiza kwanza mimi ninakwambia nini?
Zamu. Zamu.
Nimekwambia hivi. Mimi hapa nimekuja kukusikiliza wewe mpenzi wangu. Nimekukumbuka. Ulivyonipigia simu nimekuja haraka haraka.
Alafu ujue nini? Mi mwenyewe nimekukumbuka. Ah. Wewe unafikiri umenimisi peke yako? Ah, wewe mimi nimekumisi wewe, sijakuona sijui kama mawiki mangapi mwenyewe.
Ah, achana nao bwana.
Umeona bwana? Mimi nimekumisi mpenzi wangu, wewe hujui tu. Ila bwana kuna vitu vinakera. Kuna vitu vinakera. Nakwambia kabisa. Wale wewe unaposema inakuuma.
Sikiza je, ukiwa uko sawa, una nafasi nipigie tena simu.
Ah, ipo vipi? Njoo, njoo, njoo sasa kwanza. Zamu. Sawa, kwa sababu wewe una zamu. Kwa kumbe wanaponifanyia ndugu zangu na wewe unakuwa kama unawasupport. Sawa. Sawa, haina shida. Ila mimi nitaenda nyumbani na hakikisha kabisa wale wote mimi nawafanyia figisu figisu. Eiza nawaendea kwa mganga kudadadeki. Wote naenda kuwaroga pale mtu akai. Yaani nahakikisha mtu akai. Kingine na kudadeki. Yaani tena namwambia na mpenzi wangu anakuja ananiletea mimi matatizo. Yaani mpenzi wangu mimi mwenyewe anakuja ananikataa. Kwa kumbe watu wanakaa wanashirikiana. Inaweza kaa wewe mwenyewe unatembea nao. Fresh. Fresh haina noma. Wewe tembea nao, tembea na ndugu zangu, tembea na babu yangu, tembea hata na bibi yangu, tembea na kila mtu. Mimi mwenyewe nitajua naishi Bangladesh.